Leo tarehe 8 ya mwezi huu wa 6 Mei mwaka 2024 itakuwa ni siku ya pili tangia pale ambapo kimeripotiwa kifo cha msanii pendwa na msanii nguli kutoka visiwani Zanzibar wa kuitwa Rico Single, ambapo siku ya jana ilikuwa ni tarehe 7 na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo imeripotiwa taarifa ya kifo cha Rico Single, na taarifa hiyo ilithibitishwa na familia, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari kutokea hapa Tanzania viliweza kuripoti taarifa ya juu ya kifo cha Rico Single. Kwa kweli huu ni msiba ambao umegusa hisia za watu wengi sana kwenye engo tofauti. Ukiangalia kwenye tasnia ya habari, wengi wameonyesha hisia zao za kuguswa na kifo cha Rico Single, lakini pia vile vile wasanii mbalimbali kutokea Tanzania bara pamoja na visiwani, wengi wameweza kuonyesha hisia zao za kuguswa na kifo cha Rico Single. Lakini viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wadau wa mashabiki wao pia hawakuwepo nyuma kuweza kuonyesha hisia zao baada ya kuripotiwa kwa kifo cha Rico Single kwamba nao pia wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka kwa familia, na ambapo dada wa Rico Single aliyojitambulisha kwa jina la Sofia aliiweka wazi taarifa ya kifo cha Rico Single pamoja na kuelezea sababu ambayo ilipelekea umauti kwa Rico Single. Na kwenye taarifa alieleza kwamba kabla ya Rico Single kufikwa na umauti, Rico alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kiafya akiwemo kuharisha pamoja na kutapika. Aliwahi kufikishwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa huduma na baadaye alipopata nafuu madaktari walimruhusu kurudi nyumbani, lakini bahati mbaya hali yake majira ya usiku ilibadilika na yalipofika majira ya alfajiri mnamo usiku wa kuamkia tarehe 7 ndipo mauti ulipomfika na taarifa mbalimbali zikaanza kusambaa juu ya kifo chake. Na baada ya kutokea kwa kifo cha Rico Single, nimeona pia posti za mastaa mbalimbali wameweza kushare posti ambazo wakielezea experience jinsi ambavyo walikuwa wanamfahamu Rico Single, na wengine vile vile wamekuja kuelezea jinsi ambavyo wameweza kuguswa na msiba wa Rico Single. Na miongoni mwa msanii mkubwa kutokea hapa Tanzania ambaye ni mwanamuziki pia mwenye asili kutokea hapa visiwani Zanzibar wa kuitwa Zuchu, naye pia ameonyesha hisia zake za wazi za kuguswa na msiba wa Rico Single. Na kama utakuwa unapita kwenye ukurasa wake wa Instagram, bila shaka itakuwa tayari umeshakiona kile ambacho ameweza kukiandika kwa hisia kali kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kifo cha Rico Single. Kwenye upande wa posti, Zuchu alianza kuposti picha ya marehemu Rico Single, ambayo hii kwa kweli imekuwa ni picha maarufu sana kwa wakati huu, na wengi wakitumia picha hii kwa ajili ya kuweza kumposti kwa mitandaoni na wakielezea experience zao jinsi ambavyo wameweza kuishi naye, lakini kwa vile ambavyo wanamfahamu zaidi. Na Zuchu baada ya kuweka hiyo picha alikuja kuandika caption ambayo inasomeka: Allah akulaze mahala pema kaka Rico, mtu mkarimu, humble. Licha ya ukubwa wako kwenye tasnia ya Zenji Flavor, ulikuwa ni mtu wa kujishusha na kujitoa mpaka kwa sisi wadogo zako. Nimeumia sana sababu ni juzi tu tulikuwa wote tukiomboleza msiba mzee wetu Mwinyi. Ulikuwa studio nasi ukitukosea pia ukishirikiana nasi, lakini pia kipindi nafanya homecoming, wallahi katika wasanii walioniunga mkono bila kujali pesa na kunipa moyo ulikuwa mstari wa mbele. Pumzika kwa amani kaka yetu, Allah akupe kitabu chako kwa mkono wa kulia na kusamehe panapo mapungufu. Hiyo ndio caption ambayo Zuchu alikuja kuiweka kwenye posti yake, naye pia akionyesha hisia zake za kuguswa na msiba Rico, lakini jinsi ambavyo amekuwa na ukaribu na Rico pale ambapo walipokuwa wakishirikiana kwenye kazi mbalimbali, Rico alikuwa yupo mstari wa mbele kwa ajili ya kumsupport Zuchu. Na sisi kama watangazaji hatuna budi pia kuungana pamoja na familia katika kipindi hichi kigumu kuweza kumtakia heri ya maisha yake mapya huko ambako tayari ameshatangulia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.